Kwanza nitaanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa Waislamu hamjambo. Mada hii ilichaguliwa na Waislamu na kongamano au walimu wa Kiislamu wakiwa wameelewana, wakaomba mada Yesu ana sehemu gani kwa Mungu. Mimi nikadhani watakuwa na lipya la kutufundisha, lakini kumbe wimbo ni ule ule tu, wameiba miaka nenda miaka rudi, kumbe hakuna jipya. Alafu nilidhani, maana nilikuwa na muhitaji sana nimuone kijana machachari wa Kiislamu anaitwa Shafii, lakini nimekuja kuona kumbe yeye hata anachelewa, anakuja wakati mada ya kwanza imeisha. Kwa hivyo Shafii, nafikiri kesho utawahi mapema, maana tunakuhitaji wewe, usije ukajificha huko nyuma ya hema. Sasa naomba niweze kuingia katika mada na niseme nimesikitika sana na ninawahurumia jamii ya Kiislamu kwa sababu kumbe hata nafasi ya Yesu kwa Mungu, kumbe Waislamu hawana habari wala hawajui. Lakini nataka niseme na niwaambie shida ni nini, maana inawezekana wenyewe hawajui shida iko wapi. Hebu kwanza nisaidie, kitabu kinaitwa Wakolosai 2 mstari wa 2, nionyeshe Waislamu shida ya kutokujua Yesu nafasi yake kwa Mungu ni ipi. Mna matatizo gani? Soma tusikie.
Inasema Wakolosai 2:2, ili wafarijiwe mioyo yao
Twende. Ili wafarijiwe mioyo yao
wakiunganishwa katika upendo,
wakiunganishwa katika upendo.
wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Ndio. Yani hata nani?
Kristo,
Kumbe Yesu kwanza ni siri ya nani?
siri ya Mungu.
Kumbe kwa sababu Yesu ni siri ya Mungu, kuna watu ambao wanajua nafasi yake kwa Mungu ni ipi, na kuna wengine wasiojua. Wanaojua wanafunuliwa kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho
Aha. Ndio. Kwa hivyo wale wana roho wa Mungu wanafunuliwa siri ya nani?
siri ya Mungu.
Lakini matatizo Waislamu katika mambo ya swala ya kiroho hawana habari, ndiyo sehemu ya Yesu hawawezi kujua. Mtaishi kuiba wimbo ni mtume, ni mtume, ni mtume, kumbe masikini hamna habari. Leo ndio mtapata good news, habari njema yenye mjawahi kusikia. 1785 Qur'an.
1785 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Twende.
Inasema, na wanakuuliza habari ya Roho,
Wanapokuuliza habari ya roho, sema.
sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho
Twende Waislamu. Aha. Ila na ni nini? Kumbe Waislamu wana elimu kidogo na ni elimu ya vitu visivyohusika na nini?
kidogo na roho.
Alafu mnafikiria tu mmekuja hapa mtufundishe ati habari ya Yesu, Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu, wakati Yesu ni siri ya Mungu na watu wanafunuliwa kwa roho yenye hamuna. Uone ni matatizo. Sasa lazima mkubali kukaa kitako tuwafundishe. Na ndio naona tumejikakamua, tukagharamika na tukaja mapema, ni vile mnachelewa ili tuwafundishe. Sasa ninaanza kuwapeleka shule. Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Biblia inafundisha nini? Yesu katika nafasi yake kwa Mungu ni ipi? Kwanza Yesu anahitajika kwanza yeye mwenyewe ajieleze. Msomaji, swali hili liliulizwa kabla Mtume Muhammad kuzaliwa, kabla ya babu yake Muhammad kuzaliwa, Abdul Muttalib, na likajibiwa zamani, lakini hamsomi, mnauliza tu.
Mwalimu,
16:13 Mathayo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake, akasemaje?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani?
Wengine wakasema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani, wakaanguka mtihani. Hao wote wakaanguka mtihani, hata waliosema ni mojawapo wa nani.
Mtihani wa manabii.
Sasa swali likageuka sasa likaelekea Wakristo. Waislamu wameanguka tayari, mahali tumefika. Sasa tugeuke kwa Wakristo sasa. Yesu alafu ajibu, Yesu atoe ni akina nani wanapita mtihani leo. Teremka chini.
Akawauliza, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawauliza, na nyinyi Wakristo mnasema kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akamwambia,
Mmoja katika wanafunzi anaitwa Petro. Ninawagoja kwa ile wanasema Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, sishereheshi, kujeni mpite huko mpate msumari itakayewapigilia kwa kichwa wa inchi 9. Thubutu kupita hapo, nitaacha hivyo hivyo. Soma chini tuendelee.
Simoni Petro akajibu akamwambia,
Simoni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu halikukufunulia hili, bali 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 Baba yangu aliye mbinguni.
kwa kuwa bali, rudia, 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 maliza, aliye mbinguni. Kumbe Yesu anamwambia Petro, jawabu uliyoitoa haijatoka kwa mwanadamu, imetoka kwa nani?
Kwa baba yake, kwa baba yake,
Imetoka kwa nani? Kumbe Mungu ndiye anawafunulia watu wajue Yesu nafasi yake kwa Mungu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Ni mwana wa nani? Si unaona wamekubali, Waislamu washakubali. Kwanza wamefuatilia, wameshangilia. Wameshangilia Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Waislamu wameshangilia Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Hapo ndio kuna uzima wa milele brother. Hapo ndio kuna uzima wa milele. Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na 5.
Mwalimu, kwa
Unajua hawa wajui imani yetu. Leo ndio mtajua leo. Leo tunawapeleka shule, leo tunawafundisha, na ninashukuru Mungu mnaelewa. Mpaka mnashangilia.
maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Ndio. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu.
Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Imani yani? Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ehe.
Isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye.
Rudia. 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 Ehe.
Aaminie ya kwamba, aaminie ya kwamba, aaminie ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia. Rudia. Nani? Rudia. Rudia. Maliza. Naomba watu wangapi wanaamini hivyo hapa? Sasa wale wanaamini hivyo mkono juu. Hao ndio wanaamini hivyo. Sasa wacha niwapeleke kwenye mtihani. 3:36 Yohana Injili. Na ukiangalia hapa nyuma utapata elimu hawana, kwa sababu nikifundisha kwanza wanapiga kelele. Mimi wakifundisha na nyamaza kimya, wao ni kelele tu wanapiga. Na hiyo ndio tabia yao kwa mikutano yote. Watu wa kamera mnaelekeza hapo, mnaonyesha ulimwengu. Soma hiyo.
Inasema amwaminie mwana wa Mungu, amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
Ndio. Rudia tena. Maliza. Atena nini? Watu wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimi wa kwanza.
Wana nini?
Yuna uzima wa milele.
Twende.
Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
Watu wangapi hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Finali jahannam khalidina fiha abadan.
Khalidina fiha abadan.
Paka wa mama wanasema kumbe ni matatizo.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia, inamkalia
Bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Kwa hiyo sehemu ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na mwalimu wa Kiislamu aliyetangulia kufundisha Alisoma Yohana 17 mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Si alisoma mstari wa 3?
Ndiyo.
Sasa tuanzie mstari wa kwanza ndio uone hata yeye alikubali.
Inasema hivi.
Tunaanza kubatiza hii grupu hii tukianzia na Shafii Muoga, alafu tunakuja tunamalizia na hao wengine. Soma hiyo
Na baada 17:1 inasema hivi katika 17:1 kitabu ni cha Yohana.
17:1 Yohana. Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
17:1 Yohana.
17:1 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasemaje?
akasema, Baba, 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 saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba
Ate nani? Ate nani? Ehe. Maliza. Ate nini? Ehe. Ndio. Maliza. Juu wenye ili. Rudia tena.
wote uliompa, ili kwamba wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, awape uzima wa milele,
Aha. Rudia. Rudia. Ulio awape ate nini? Kumbe Mungu amempa mwana kuwapa wote wenye mwili nini?
uzima wa milele,
Wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu watapata,
uzima wa milele,
wasioamini hawatapata.
uzima wa milele.
Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo. Tofauti ni hiyo tu, simple as that. Nyinyi ni finari jehanamu, sisi kwa uzima wa milele. Jehanamu yenu mko na wanawake 72, mnawaita wa mahurulaini huko kwa jehanamu, na mna pombe. Sasa msemaji, lakini wanawake ndio hawajaambiwa watapewa nini.
Mwalimu,
Wanaume watapewa mahurulaini, hawa wanaenda kukauka hivyo hivyo. Sasa msemaji, si mada Yesu ni nani kwa Mungu?
niko kabisa
Si ni Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa Yesu ni nani kwa Mungu?
kwa Mungu.
Yesu mwenyewe tumuulize, wewe Yesu ni nani kwa Mungu? Tuambie. Waislamu hawawezi kutuambia. Yohana 10:36.
10:36 kitabu ni cha Yohana.
Mimi nawagoja katika uungu wa Yesu, niwapiga kibana mjawahi kuona. Unajua wanadhani ya kwamba tunasema, amesema Yesu ni Mungu. Ngoja. Tunako na nyinyi hapa. Ni vile mnachelewa. Mnasema tutakuja saa 9. Huyu Shafii anakuja saa 10:30. Na wewe ndiye tulikuwa, alafu akifika kwake kwa nyumba aanze kuweka tu microphone hapo na video. Dasha, dasha, niko hapa Tanzania, kuja mapema. Sasa mimi nikirudi zangu Kenya, alafu naweka video kwa nyumba yako. Soma hiyo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa.
na kumtukuza, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
naye akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni.
nyinyi munamwambia unakufuru kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu alisema
Ehe. Kwa nini? Ati nini? Rudia tena. Ehe. Ni nani?
mimi ni mwana wa Mungu,
Ni nani? Kumbe Yesu alisema kwa mdomo wake, mimi ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mimi ni nani? Mwana wa ng'ombe, mwana wa mbuzi, mwana wa sungura, mwana wa mtu, mwana wa nyoka, mwana wa Mungu.
Ng'ombe, mbuzi, sungura, mtu, nyoka, Mungu.
Kujeni mdhubutu hapo. Niwapigilie msumari wa inchi 9. Kama kuna mada hamtawahi thubutu kuweka tena kwa mjadala ni hii. Mimi nawahakikishia. Wacha ifike jioni. Mnataka tu hapo mchezo, mtakipata kile mtamakuni. Mimi nawaambia. Msemaji, si tumepata Yesu amejieleza.
Mwalimu, ndio.
Sasa tunamuuliza Mungu naye, huyu Yesu naye ni nani kwako? 17:5 Mathayo.
Na walipokuwa katika kusema,
Mwenyekiti anasema ai, tutabatizwa, anaambia huyu mwingine.
na walipokuwa katika kusema,
Na walipokuwa katika kusema, ndio
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama,
Tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu, huyu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ikasemaje? Rudia, rudia, ni nani? Ni naye? Ehe. Kumbe Mungu mwenyewe anasema Yesu ni nani?
Mwanaye mpendwa,
Yesu naye anasema Mungu ni nani?
baba yake,
Yesu anasema Yesu Mungu ni nani?
baba yake.
Sasa Wayahudi wa leo ambao ni Waislamu, Waislamu Ni Wayahudi wa leo. Yesu alikuwa anapambana na Wayahudi wa bereni wa zamani. Sasa tuko na Wayahudi wa leo. Yohana 5:18.
Yohana 5:18.
Wayahudi wa leo ni Waislamu. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kilichowasumbua mitume ni maisha. Dakika 5. Hiyo ni mzuri kwanza, wewe unaangalia saa nikubatize wewe unakaa mchungaji mzuri. Uleti maneno mengi.
5:18 nasema Basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Basi kwa sababu hiyo Wayahudi
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
walikuwa wanataka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Wayahudi walidai Yesu amevunja Sabato.
bali
Rudia.
inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
Maliza. Maliza. Ndio. Bali pamoja na hayo, bali pamoja na hayo, maliza. Kumbe Yesu alimuita Mungu Mungu.
baba yake, baba yake,
Kumbe baba wa Yesu ni nani?
Mungu, Mungu.
Kumbe baba wa Yesu ni nani? Yohana 8:19.
8:19 kitabu cha Yohana
Nikuonyeshe. Hakuna Muislamu hapa anajua Yesu hapa. Nani anajua? Nyinyi wenyewe vitambulisho vyenu vimeandikwa baba zenu. Alafu unatuambia ati Yesu, ati Isa bin Mariam. Si hata nyinyi muitwa na mama zenu?
inasema, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Soma. Basi wakamwambia, Yesu aliulizwa na Wayahudi, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui.
Yesu akajibu, mimi hamunijui. Kwa hivyo ukiona watu hawajui baba wa Yesu, wanamjua Yesu?
Hawamjui, hawamjui.
Hawa wanajua. Wanamuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Maria hana baba,
Wanasema hana. Na Yesu anasema Mungu ni, hawa wanasema hana.
baba yake hana baba.
Alafu watu wanaweka mkutano hapa watufundishe. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huo ni msiba mkubwa bwana. Na mgoja huyu Shafii. Na wacha nikwambie Shafii, kama wewe kweli ni msomi, wacha hivyo nilisoma kitabu pale cha Sira Al-Hakar Maktum. Unasema tulianana mwalimu yupi anaweza kukataa kitabu kikubwa hicho cha dini ati kisisomwe? Sasa mimi naongea na Shafii na ninamhitaji huyu kijana. Ananihepahepa. Sasa atakuja hapa dakika 10 apiga piga maneno yake ya Kiswahili. Kama ni kweli Shafii ni msomi, tuanze na yeye mkutano hapa saa 9 kamili. Ikifika saa 12 mtaona vile nitamgaragaza huyu. Labda nimwache tu kwa nyumba yake tu aseme. Msomaji, mada ni Yesu ana sehemu gani kwa nani?
Mwalimu kwa Mungu
Waibrania 1 mstari wa 8 na mstari wa 9.
inasema hivi, inasema hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema
Twende. Sasa maandiko yote nimesoma yako kwa Biblia, na mwalimu aliyetangulia alisoma Biblia. Haya maandiko alivaa miwani ambao hakuona. Hakuona. Ni makusudi. Hawa watu wanakataa. Wewe usome hata Yesu kuna mahali aliitwa nabii, lakini mahali ameitwa mwana wa Mungu unavunga macho. Mimi nakubali ametumwa akiwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na ili nitoe shaka hiyo, maana wanadhani napinga. Mimi sipingi. 4:14 Yohana. Mimi nina maandiko bwana. Nitapinga maandiko? Maandiko yako wazi. Natumia maandiko. Pambaneni na mimi kwa maandiko muone kivumbi. Labda muongee Kiswahili kingi. Hiyo tu sitawezana na nyinyi. Kama ni maandiko mtaona cha mtamakuni. Soma hiyo.
4:14 Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana 4:14 Paulo.
Samani, waraka wa kwanza Yohana 4:14.
Waraka barua ndio. Soma.
Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:14
Inasemaje? Ndio. Dakika moja hiyo.
inasema hivi katika 4:14 kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, na sisi tumeona
Safi. Sikilizeni. Hiyo ndio andiko nasoma hapo. Si dasha nasema, ni andiko. Sikilizeni vizuri. Na sisi tumeona na tumeshuhudia ya kuwa Baba atemefanyaje?
na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana, amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Kuwa kumbe Baba amemtuma nani?
Mwana,
Kwa hivyo Yesu ametumwa akiwa, ametumwa akiwa.
mwana, mwana.
Mimi nimekataa ametumwa.
Haujakataa.
Mungu alimtuma nani?
Mwanae.
Mungu alimtuma nani?
Mwanae.
Awe mwokozi wa nani?
Wa ulimwengu.
Kwa hivyo nafasi ya Yesu kwa Mungu ni mwokozi wa Na wangoja.
mwana wa Mungu, ulimwengu.